Hebu niambie venye ulitumia hiyo pesa.
Sawa. Sawa, tafadhali.
Si mwambie aniambie venye alitumia hiyo.
Nataka sawa bro, kindly sikiza, sikiza bro, kindly kuja nikwambie.
Takupa. Ulitumia, nitaweza kupiga.
Kuja nikwambie, kuja. Hello, hello, hello guys. So I think you've seen nini imehappen hapo ndani. So tumekuja hapa hivi nje na Nancy because Dan ameweza kumfukuza nje akasema atoke. Na vita imekuwa hapo ndani, vita ingine kali zaidi. So we are here. Nataka kusikia Nancy anasema lipi. Mwanzo ameniambia there is something anataka kuniambia hata before nitoke kwa kamera. Niambie Nancy.
Yes.
Mbona imefikia like mnapigana hivyo?
Mimi hata sijui Dan alijulia wapi ati hiyo nyumba ni yake, lakini tukifata tu vizuri hiyo maneno Levyne, hiyo nyumba ni ya kwangu. Wajua Dan siku zote alikuwa anadanganya Tyson anampenda, lakini tena huku nyuma anamchimbia Tyson. Hata hiyo pesa ambayo wanasema sijui Tyson alichukua pesa za wanawake, sijui wa kutoka Dubai, sijui wa kufanya nini akina Michelle. Mimi hiyo pesa sijui. Hii nyumba nimeijenga kwa pesa zangu mwenyewe. Hiyo pesa mimi ndio nimechangia.
So nataka kusema this mansion ni pesa yako umetumia.
Ni pesa yangu ndio imeenda hapa nyingi sana. Nimetumia pesa yangu sasa nashangaa huyu Dan tena akiniambia ati nyumba ni ya kwake. Bado narudi pale, vita bado haijaisha. Lazima nichukue kilicho cha kwangu. Kama amezoea kukula pesa za watu na kukula mali za watu, ya kwangu naye hatakula.
We? So let me ask you, kuna time fulani tulikujanga tukapata Tyson, mkiwa na Tyson, tulikuja na with a certain lady. What does that mean? Ulikuwa girlfriend ya Tyson, side chick, ama ulikuwa bibi ya Tyson?
Mimi nilikuwa mke wa Tyson. Nilipata Tyson akifanya kazi mahali fulani na sikujua kama anakula pesa ya huyo msichana wa Dubai. Na ilipata hata mimi pia ndo nimepata kazi, nilikuwa nafanya kazi na najiwekea pesa. Pesa yangu sikuwahi mpatia Tyson, hata sikuwahi muonesha Tyson kama niko na pesa mahali. Hii nyumba nimeijenga kisiri kama Tyson mwenyewe hajui. Sasa nashangaa tena Dan anakuja kusema ati hii nyumba ni ya kwake. Na namshuku Dan ndiye anaweza akawa ametugeuza kuku. Nikikuja kugundua Levyne, nikikuja kugundua.
Okay, I can tell you something kwamba mkigeuza kuku, mimi ndo nileta daktari and it was because of my brother. My brother pia pesa yake ilikuliwa.
Sasa mbona ulinigeuza we pia uko hivyo?
Unaelewa? Ah, no. Let me explain to you. Mtu ambaye alikuwa anageuzwa alikuwa Tyson, but that day ikapatikana kwamba pia wewe ulikuja hapa. So I can ask you something. Hapa ndani there's a time tukikuja tukapata Michelle ako hapa ndani. Kwa hizo siku zingine ulikuwa unakaa katika nyumba ama ilikuwa vipi?
Nilikuwa nakaa, lakini sana sana nilikuwa nakaa nje kwa sababu hiyo kazi yangu ya kufanya ni ya kufanya usiku, si ya kufanya mchana. Nafanya kazi za usiku sana sana. Sasa huo wakati ambao mlitugeuza, mbona mimi hiyo dawa ikani affect na mimi nikageuka kuku?
Because the mtu alikuwa anageuzwa sana sana ni Dan. So dawa ilitoka kwa Tyson ikageuzwa ikafikia kwako. That's why ikafikia hapo.
Kumaanisha wewe ndio ulifanya tukageuzwa kuku.
Mimi wacha nikwambie, the thing is mimi ni follow up nilikuwa nifanya. This is what I do. I do loyalty tests. At the time nilikuja nikakupata yule demu mwingine wa Dubai. Yaani nilikuja na yule demu wa Dubai tukakupata na Tyson, it was me na mimi nilikujanga that day. Ndio maana nikafikia hapo. Sawa? That's why ikafikia hapo. So me what I can say ni kwamba kuna hicho kitu umesema hapo kwamba like wewe ndiye mwenye hii nyumba, sio?
Ehe. Nyumba ni ya kwangu.
We? Guys, sasa hapa kumeanza kuwa tena na kizungumkuti, mambo mengine sielewi, mambo yanachanganya. I don't know like what's happening. Because Nancy hapa anasema kwamba hii nyumba ni yake. Yeye anasema kwanza hii nyumba ni yake. Dan anasema kwamba sasa amechukua nyumba. Dan amesema kwamba hii nyumba amechukua by the way.
Hiyo nyumba ni ya kwangu, hata mkienda kwa makaratasi yataonesha jina langu. Hakuna jina la Dan pale. Mimi mambo ya Dan mwache kunitajia Levyne. Nyumba ni yangu. Hamwezi mkalazimisha nimpe mtu nyumba ambayo sio ya kwake, ni yangu. Hata ukiuliza Dan hiyo nyumba ilijengwa na shilingi ngapi atakwambia.
Can we go and try to talk and tuongee na Dan?
Tuende, si ati can we go, tuende tuanze maneno saa hii.
Ah, unajua tumetoka huko vita imekuwa na mimi
Nimekubali chochote ambacho Dan atanifanyia.
No.
Mimi saa hii I'm ready for everything.
The thing I can say,
Siogopi Dan, simuogopi hata kidogo. Na kama anaogofya wale wengine, mimi naye si yule ambaye anafikiria. Alafu nagundua eti wewe ndio uligeuza Tyson kuku. Kuku, mimi pia nageuka kuku. Nilifanya nini kibaya? Levyne wewe pia.
okay, the thing is Nancy, what I can tell you, I'm the one mwenye na follow up.
Hauko serious.
Nasikia? Me I'm following up. Brother yangu pia pesa yake ilichukuliwa.
Na ukifollow up brother yako inanihusu na nini mambo ya brother yako na ya Tyson? Si ungegeuza Tyson basi mimi nibaki kuwa mwanadamu.
Sasa unajua saa hii unaona sasa hivi tunaendelea ni kwamba hii mambo pia imeanza kuhusu.
Nateseka kwa huo muda wote. Inanihusu na nini sasa?
Because hii nyumba inapiganiwa.
Hiyo nyumba muende kwa makaratasi muangalie jina linasoma nani. Nyinyi mnajaji tu kitabu kama mjakiangalia ndani. Mnanigeuza kuku, nateseka kwa huo muda wote. Familia yangu hata sijui saa hii yani hata sijui inafikiria nini. Ulifikiria kunifanyia hivyo? Ulifikiria familia yangu kweli? Haukufikiria familia yangu. Wewe uliona tu bora upate pesa za ndugu yako, lakini ugeuze Tyson kuwa kuku na mimi. Nilifanya nini?
So iko hivi, time will tell. Saizi sijui is innocent, sijui nani hayuko innocent, but the best thing ni kwamba tujue everything venye kila kitu kipo. Ama guys mnasema vipi? Because you say this lady is innocent. In which I did, nikaambia daktari basi, daktari fanya hivi, mgeuza arudi sawa, then we know what's next. But daktari amesema there is something fishy yenye ina happen.
Hakuna kitu fishy chenye kiko pale.
Because sasa naona mmevurushana na Dan.
Dan amenilazimisha nitoe pesa.
Mmepigana.
Nitoe pesa, pesa alinipa. Alinipatia pesa nimwekee. Pesa gani namtolea? Pesa sitoi. Hakuna pesa ambayo nitatoa. Na nyumba pia si ya Dan. Nyumba ni ya kwangu. Sasa hiyo mambo mengi ambayo anayaleta mimi siyajui. Mimi sasa siogopi chochote Levyne, na simuogopi mtu yeyote. Nilikuwa tu nataka kujua yule aliyenigeuza kuku na nikagundua ni wewe. Haungeangalia Tyson yuko na nani pale, ama hukujua kama Tyson yuko na mtu mwingine pale. Hiyo dawa yako ulifanya tu ifike pali nafika pali atakutana nayo.
So let me ask you kitu kimoja. Kwani huko unajua Tyson ako na mtu?
Sikukuwa najua kama Tyson, sasa ningekuwa najua Tyson yuko na mtu ndio ningemeet na yeye. Kwani mimi ni mjinga?
Sasa hapa naona tena ni kama tunaanza kukosana heshima because unaniongelesha
Tutakoseana heshima kwa sababu hakuna venye utanigeuza kuku mimi mwenye sina hatia yoyote Levyne. Ulikuwa unadhani unataka mimi kwani nifanye?
No, usinishike shati tafadhali.
Ulikuwa unataka mimi nifanye?
No, unajua guys, unajua sasa hii ni kunikosea heshima.
Unadhani mimi nasikia vizuri? Mimi nigeuzwe kuwa kuku.
Hii ni kunikosea heshima hapa.
Kuwa hakuna kukosea heshima yenye nakukosea hapa Levyne.
Unaona? Unaona? Hii ni kunikosea heshima. Na mimi sipendi kupigana na mwanamke.
Ulinifanyia madharau familia yangu, ulifikiria madharau?
Sawa?
Ulinifikiria familia yangu vile inakaa?
So iko hivi. Iko hivi.
Hakuna chenye ulifikiria kwa familia yangu.
One thing
Ulijifikiria mwenyewe na ulijitakia mwenyewe.
Sawa, ongea ukimaliza uniambie.
Na nimemaliza.
Ukiongea hey guys, anataka kuniua bana.
Mimi sahii siogopi chochote Levyne. Sahii siogopi chochote.
Eh?
After hizo siku zote kunifanyia madharau, kuku kunigeuza kuku, ingekuwa ni wewe ndio umegeuza, ungefikiria nini? Ama vile umeamshwa kuwa mwanadamu ungefanya nini? Ulikuwa unataka nicheke? Mimi nicheke? Kumbe ni wewe ndio ulifanya haya mambo yote. Mimi nadhani ni Dan.
Ukimaliza kushika mashati, ukimaliza kunishika mashati utaniambia.
Unaniongelesha, bado unaniongelesha Levyne surely.
Guys,
Bado unaniongelesha.
sipendi vita na wanawake jamani.
Hakuna tupendi vita na wanawake.
Sipendi.
Unapenda kuroga wanawake kugeuza kuku.
Hey, guys.
Unanigeuza kuku nilikuwa nimefanya?
So iko hivi. Iko hivi. Iko hivi. Tusikosane heshima.
Wewe na Dan ni kama wewe na Dan Levyne. Mniachie upande wangu. Mara unanigeuza kuku, Dan anataka nyumba. Nyumba ni ya kwake. Unanigeuza kuku nimefanya nini? Mambo yako na Tyson mbona unaniingiza?
Sasa hapa guys, hapa itabidi niite daktari because
Hakuna daktari hapa. Unataka tena nigeuze nini kondoo? Unataka nigeuze kondoo sasa?
jamani.
Atanigeuza kondoo?
Camera person, unaona mambo ambayo yanafanyiwa hapa jamani?
Yaani unafikiria kila ambacho anafanya ni kizuri? Ulifikiria familia yangu kweli? Ulifikiria wazazi wangu?
Hapa sasa hapa. No, tafadhali. Tafadhali.
Ulifikiria familia yangu kweli Levyne?
Iko hivi. Wacha kunishika shati. Nataka heshima.
Sikuachi, utanifanyia nini? Ni nini utanifanyia? Kama Dan ameshindwa kunifanyia chochote, wewe sasa nyama ndogo utanifanyia? 1GB pia unaniongelesha 1GB.
Jamani.
Na Dan ndio yule ni jitu. Wewe na cameraman pia unanimulika nini?
No, kai, wewe utaharibu kamera wewe. Mbona shida yako ni gani wewe?
Hebu niache.